Sisi tunafanya jaribio lile lile jengine sasa hivi la kumuongeza rais miaka 7. Sekretarieti yetu ya Zanzibar tayari tumeshakubaliana. Tumeshakubaliana. Sasa tunaipeleka kwenye kamati maalum, akitukubalia hawa na Mnyamwezi huyo hapa yumo kule kati. Anakubali tu huyo. Wakitukubalia basi tunaipeleka kwenye kamati kuu. Nako tutashawishi tumuongezee rais wetu. Tunakwenda uchaguzi, tunakwenda kupoteza pesa za serikali bure, kwa sababu maendeleo sasa tumeyaona makubwa. Sasa tuongeze miaka 7.
Sisi tunafanya jaribio lile lile, ndo kauli imeanza hivyo ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa, ambayo ndio imeibua ofisi ya Rais Ikulu leo ikakanusha, ikasema kwamba haihusiani na hiyo taarifa na wao wanaheshimu utawala wa sheria.
Adela, viongozi wa Afrika mara nyingi kuna attitude ya watu kujiongezea muda, kutuma watu wapime upepo, wengine wala wapime upepo, wanaenda moja kwa moja kwenye
Yeah.
kwa wabunge na wengineo kusema tufanye hivi, tufanye hivi, ili iwe hivi, ili iwe hivi. Tanzania hatujafikia huko kwa sababu Watanzania wenyewe tunajua tulikotoka na tunakokwenda. Tunajua viongozi na jitihada zao za maendeleo, tunajua uwezo wao, tunajua mapungufu yao. Kuna watu wamefanya makubwa sana nchi hii kiujumla kabisa. Tukizungumzia labda Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, hata kina Mzee Mkapa na wengineo.
Hawajafikia huko kuongeza muda.
Haya majaribio yameanza utawala uliopita, yalionekana kabisa kuna dhamira hizo, hatujui ni kwa nini, na baadaye yanatokea makanusho na baadaye yanatokea masisitizo.
Sahihi.
Lakini kitu ambacho huwa kinafanyika, kwa mfano CCM wana structure yao utendaji wa kazi na mambo mengineyo. Huyo aliongea ni mtu mzito ndani ya chama, ingawa kuna wazito wengine juu yao, wakina Kinana, Mheshimiwa Kinana, wakina Makala na wengineo.
Yeah. Juu yake, yes.
Hata rais wa nchi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umeelewa eh?
Yes.
Huwa hakuna vitu kama hivyo. Oscar alikuwa ametumia neno zuri sana la uchawa, lakini mara nyingi tumezoea machawa ni mashabiki wa kawaida, machawa hawai watu wazito. Hata ilivyokuja hili sakata katika awamu iliyopita, alizungumza, alikuwa mbunge, nadhani alikuwa ni mbunge wa Nkasi pale wakati huo, Mheshimiwa Kesi.
Yeah.
Hakuzungumza mtu mzito kama naibu katibu mkuu wakati huo ndani ya chama.
Ndani ya chama.
Kwangu mimi nadhani ni mawazo ya kijinga na sababu nyingi ambazo tunaweza tukazungumza siku nyingine, kuanza kupindisha pindisha katiba kwa ajili ya interest zako au interest za rais alafu madarakani, ingawa wenyewe marais huwa wanakanusha ili swala kama ambavyo tayari limekanushwa, ila hata kuwa tu na hiyo idea, hatujawahi kuwa na rais sisi akafanya mambo ya ajabu yaliyopitiliza hata ndani ya miaka 10 kusema huyu tumuongeze muda
Na limekanushwa. Yes.
Unasikia Edo, kuna bahati mbaya moja tu ambayo naiona miaka hivi karibuni kwenye nchi yetu. Uchawa umekuwa ukilipa zaidi kuliko utaalamu. Na ndio maana tumeshuhudia hawa madaktari, watu wenye PhD, maprofesa wengi sana wanafanya siasa za kusifu na kuabudu. Na kuna namna wanafanikiwa. Yaani usifikiri hii inakuja kwa bahati mbaya. Kuna mfumo unatengenezwa, watu wa kusifu na kuabudu wanafanikiwa zaidi kuliko utaalamu. Ndio maana wamefika sehemu watu wanauweka utaalamu wao pembeni na wanaamua ni kama kuuza sasa mtindo wa utu wao. Hakuna ubaya kwenye kutoa maoni as a person, na hasa maoni yakitolewa na msomi na mtaalamu ambaye jamii inamuamini, kunapaswa kuwa na sababu ambazo unaweza uka justify. Hivi Adela, unajua kuna nchi zaidi ya 10 duniani ambazo rais ana term moja tu.
Yeah, zipo.
Unanielewa? Kuna nchi kama Honduras, I stand to be corrected, ina term moja tu ya rais, tena kwa miaka 4.
Muhula mmoja.
Kunazo kama Mexico ambazo zina term moja kwa miaka 6. Kwa sababu maendeleo ya nchi kwa bahati mbaya sana hayaletwi na rais tu wa nchi. Maendeleo ni swala la jamii nzima
na mifumo.
na mifumo.
Yeah.
Tunapaswa kurudi nyuma kidogo, Kufanyia maboresho baadhi ya mifumo ambayo inaweza ikatufanya tukapiga hatua kubwa sana za maendeleo. Pale ambapo michakato ya kuwapata wabunge wetu itakuwa mizuri, tukapata bunge zuri ambalo linasimamia sawasawa serikali, tukapata mahakama na vyombo vingine vya utoaji wa haki vyenye teknolojia ya kisasa, mifumo sawasawa, unanielewa? Kwa pamoja collectively ndo tunakuja kuitoa nchi hapa ilipo na kuipeleka mbele. Maendeleo ya nchi hayaletwi na rais. Rais ni mkuu wa nchi, ndiye kiongozi mkuu wa serikali na nchi kwa ujumla. Lakini unajua hapa kwa mfano unamtaja rais, ukiongeza term ya uongozi kwa rais, technically unapaswa pia kuongeza kwa wabunge. Technically unapaswa kuongeza pia kwa madiwani, ili hawa watu, kwa sababu hawa wote wana operate same same. Yani sio issue ya rais kwa nchi kuweza kupiga hatua, ni mifumo ya uendeshaji wa nchi yote kwa pamoja. Yani rais anaweza kukaa madarakani miaka 4 tu na akaondoka, nchi ikawa na maendeleo.
Na hiyo
Kwa hiyo kukaa madarakani kwa rais kwa miaka mingi sio indicator ya nchi kupata maendeleo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.